Wa imani. Unajifunza nini? Au unajifunza nini kwa wale ambao wamekutangulia katika imani? Bwana asifiwe sana. Unajifunza nini kutoka Mwanzo mpaka Ufunuo kwa wale watu ambapo Mungu anasema kanisa langu nimelijenga kwenye msingi ya mitume na nani? Na manabii. Unajifunza nini kutoka kwa hawa ambao wamewekwa kama msingi wa kanisa? Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unajifunza nini? Andika tu ndo kichwa chenyewe, hapo wewe mwenyewe ujiulize, wewe unajifunza nini haraka haraka? Unajifunza nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Au kuna haja ya kujifunza kutoka kwao? Au na sisi twende na ya kwetu? Bwana Yesu asifiwe. Unajifunza nini? Naomba tusome kitabu cha Warumi 15. Warumi 15 mstari wa 4. Mstari wa 4 unasema, kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa ili kutufundisha sisi, ili kwa saburi na faraja ya maandiko tupate kuwa na tumaini. Bwana asifiwe sana. Inasema kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa, sio kimoja, yote yaliyotangulia kuandikwa. Bwana asifiwe. Yaliandikwa ili kutufundisha sisi, akaweka nukta mkato. Naita semicolon, alimu wangu wazuri. Semicolon. Anasema kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa, sio moja, yote yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa ili sisi tujifunze, ili kutufundisha sisi. Yaani tu hapo ukiishia unarudi kusoma yote yaliyoandikwa kwanza ili ujifunze. Bwana asifiwe. Sasa kama yote yaliyoandikwa yaliandikwa kwa ajili yetu sisi, wakalazimika kuchukuliwa watu wakaanza kuandika kwa habari za Mungu. Mwingine akachukuliwa Musa, Roho Mtakatifu akatoa gharama ya kumweka Musa katika utulivu, akaanza kuandika kitabu cha Mwanzo. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, mpaka anamaliza. Akaja kitabu cha Kutoka, ikaelezewa historia ya wana wa Israeli. Akaja kitabu cha nini? Cha Hesabu. Akaja cha mambo ya Walawi, kapita mpaka Kumbukumbu la Torati. Baada ya hapo akaja Joshua naye akashifti, waamuzi wakashifti, wafalme wakatoka kwa wafalme, Nehemia, Ezra, nani kaja kwa Ayubu. Vyote hivyo vimeandikwa kwa ajili ya nini? Wakaja manabii nao wakaambiwa andika haya mambo usiache, na hawakuandika kwenye Biblia kama hii. Bwana asifiwe sana. Walimu mnajua zile ramani, walimu wa geography. Mnazijua inakuwa ukifanyaje? Ukiscroll ukifanyaje? Ramani ile unaweza ukaikunja kwenye mti wake, si ndio? Kwa walikuwa wanaandika mle, baadaye anakunja, anakunja, anakuja anaandika tena. Ni refu kweli kweli. Sasa nia ni nini? Kuna majira hii Biblia imepigwa vita, lakini alivyo Mungu wa ajabu, wakajua wamepoteza kila kitu, kwamba sasa tumefuta, lakini kumbe iko mahali bado.
Wanatoa baadhi ya vitu afu wanaachilia kwa watu ili wawachanganye tu, au wanachengesha baadhi ya vitu. Kwa nini? Bwana asifiwe sana. Kumbe tunapata jibu kwa yote yaliyokuwa yameandikwa, yote yaliyoandikwa yameandikwa ili sisi tujifunze. Yote yaliyofunuliwa yamefunuliwa ili sisi tujifunze. Bwana Yesu asifiwe sana. Yote yaliyoandikwa. Sasa swali linakuja, unajifunza nini juu ya wale waliokutangulia? Unajifunza nini kwa wale mababa wa imani? Bwana asifiwe sana. Unajifunza nini? Pale mbele kuna kitu amekizungumza. Unajifunza nini kutoka kwao? Ukimfikiria Adamu, kamweka Adamu, kamfanyia orodha yake, matukio yake, unajifunza nini kutoka kwa Adamu? Bwana asifiwe. Okay, ukimchukua Habili na Kaini, unajifunza nini kutoka kwao? Kwa sababu hayakuandikwa kwa bahati mbaya, yaliandikwa ili sisi tujifunze. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama yaliandikwa ili tujifunze, manake inatakiwa tujifunze kutoka kwao. Siku nyingine nilisema hapa kuwa watumishi waliotutangulia au utumishi uliotutangulia ni kama kifaa cha kutunoa sisi. Bwana asifiwe sana. Kuna mahali wao walikanyaga miba, wewe haitakiwi ukanyage miba tena. Bwana asifiwe sana. Kuna mahali wao walifanya vizuri, wewe inabidi ufanye vizuri zaidi yao. Na Biblia inasema mpo kwenye agano lililo bora. Kwa lugha nyepesi, ninyi ni watu mlio bora. Lakini hawa watu walio bora, tukimchukua Elia Mtishbi tunayemsikia wa Biblia, tukamchukua na wewe Mtume Humphrey Yohana, ni kweli unakaa na yeye, wewe ni bora kuliko yeye? Bwana asifiwe sana. Mambo gani unajifunza kutoka kwao? Mimi tu nitazungumza mambo matatu. Nitazungumza mambo matatu na yanatoka katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 13 mstari wa 4 mpaka wa 8. Lakini ukirudi juu kidogo, nadhani tumesoma Warumi 15 mstari wa 4 na tumejifunza hapo. Sasa mwishoni amesema ili sisi tuwe na saburi na tumaini. Tuwe na saburi, afu akasema tuwe na tumaini. Sasa mimi naenda kwenye hiyo Wakorinto wa kwanza 13 mstari wa 4 mpaka wa 8. Anasema mambo mengi sana pale, lakini kuna mambo makuu matatu akayazungumzia. Na hayo mambo anasema, cha kwanza kikuu kabisa ni upendo, cha pili imani, na cha tatu tumaini. Mambo matatu yaliandikwa, cha kwanza ili kutufundisha upendo, cha pili imani, na cha tatu tumaini. Sasa tunaanza na jambo linaitwa kumpenda Mungu. Hawa tumepata fundisho kutoka kwao kwa habari ya kumpenda Mungu. Tena sio tu kumpenda Mungu, kumpenda Mungu kwa akili zetu, kwa mioyo yetu, kwa roho zetu na nguvu zetu zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pale amezungumza na kueleza juu ya asili ya upendo huu wa kimungu. Asili ya upendo wa kimungu amezungumza na kusemea. Kwa hiyo katika kumpenda Mungu anatufundisha kujitoa kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu walimpenda Mungu. Ukifikiri kwa habari ya Ibrahimu, alimpenda Mungu.
Alijitoa kwa ajili ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Ukifikiri Mwanzo mpaka Ufunuo unakutana na watu na manabii waliteswa kwa ajili ya Mungu, lakini walimpenda Mungu. Wengine walitupwa kwenye mazingira magumu sana, lakini bado walimpenda sana Mungu. Bado walijitoa kwa ajili ya huyu Mungu tunayemtumikia. Wengine hata ukifuatilia vifo tu vya mitume unaweza ukasema hii imani sio imani ya mchezo. Walimpenda Mungu. Wengine walivuliwa nguo. Askofu wako akivuliwa nguo akatandikwa mbele zako, afu baadaye anakuja kukuhubiria, unamwelewa? Akisimama mbele hivi anapita anaenda huku na huku anarudi, unamwelewa kweli? Ule mwendo utakuwa unauelewa. Ndio ukifikiria ndio yule alikuwa amevuliwa nguo anapigwa mijeledi tena mbele yangu, sasa hivi ananifundisha neno la Mungu. Walimpenda Mungu. Bwana asifiwe sana. Lakini angalia saizi watu wanampenda Mungu. Na moja kati ya kitu ambacho tuliambiwa kitapungua huu wakati wa mwisho ni upendo. Upendo katika Mungu, kumpenda Mungu kutapungua. Mtu anaweza akapatwa na adha ndogo sana. Inasemaje Warumi 8:38 mpaka 37, kenda mpaka 39. Ni kitu gani kinaweza kikakutenga na upendo wa Mungu? Kitu gani? Ni kitu gani? Akazungumza vitu vyote, akaona haitoshi, akasema yaliyo juu na yaliyo chini hayapo ya kututenga. Malaika sijui nani hayupo hata mmoja, mauti au uzima, hakuna kinachoweza kututenga na upendo wa Mungu. Sasa kwa sababu walimpenda Mungu, walijitoa kwa ajili ya Mungu na wakamtumikia Mungu. Yuko tayari kumtoa mwanaye wa pekee akajitoa. Wengine wakapita kwenye mazingira magumu, wengine wakapita kwenye njaa. Akina Naomi, Ruth akampoteza mume wake, Naomi akapoteza mume wake kwa sababu ya njaa, lakini haikuwa sababu ya kumwacha Mungu. Walijitoa kwa ajili ya Mungu. Angalia Ruth ambaye tunamsoma, mke wa Boazi aliyekuja kuolewa na Boazi. Mwangalie, pamoja na njaa hakukubaliana kurudi kwao ili akatumikie miungu. Akasema Mungu wako atakuwa Mungu wangu, mahali utakapokuwa na mimi nitakuwepo, watu wako watakuwa watu wangu. Yaani kwa hali yote, njaa au shibe, nitasimama na huyo Mungu. Ni namna ya ajabu sana. Mwingine angesema narudi kwetu. Leo kuna wangapi wanakimbia familia kwa sababu mme mambo hayaendi sawa? Wangapi ndoa zimeyumba kwa sababu tu mambo hayajaenda sawa na wamekimbia wamerudi. Sasa Abimeleki anaiacha familia, anamwacha Naomi na anaondoka na watoto wawili kwa sababu ya njaa, na ni watu wanaomtumikia Mungu na wanamjua Mungu. Bwana asifiwe. Sasa bado huyu mtu anajitoa na anamtumikia Mungu. Yafikiri maisha ya Yakobo, ile shuba aliyokutana nayo mpaka anaenda kwa mjomba wake Labani. Fikiri jinsi alivyokutana na ile shuba, bado anaenda kule, bado mateso, miaka 7, miaka mingapi, na bado malipo hapati, ila bado hamwachi Mungu. Bwana asifiwe sana. Mwangalie Ayubu. Unamjua Ayubu?